Huyu mtu anaitwa Yakobo, kila mara mimi hufuata sana stori yake. Hakukuwa mtu masileki. Ukitaka kujua hakukuwa mtu wa kusileki, angalia kutokea mwanzo, ndugu yake mkubwa anaenda kuwinda, anapata hakuna kitu, amewinda hajapata kitu, anarudi nyumbani, hata nyumbani pia hana Hujanielewa hiyo?
kitu.
Yaani ameenda kuwinda hajapata kitu, anarudi tena nyumbani. Sasa alikuwa mtu wa aina gani? Na Mungu asifiwe sana. Sasa yani nataka nikupatie utafsiri uelewe kidogo. Si kuna watu wako hapa Nairobi? Na si kuna madada zako na mandugu zako wako huko nyumbani. Sasa wewe na ndugu na dada yako ila kwa ushago ama na ndugu yako, nani anatakana asaidia mwingine? Lakini wewe unaenda baada ushago tena bado unataka kutegemea huyo. Tusikie mzuri. Yakobo na Esau, nani alikuwa ameenda mawindoni? Wewe na ndugu yako ila kwa kula ushago, nani ameenda mawindoni?
Mimi.
Katanaorera oulile. Sasa ametoka mawindoni na anaomba ile transport ya kurudi Nairobi. Enda tu nikope. Jua tu vile utafanya. Hiyo kaa ukijiuliza maswali. Hiyo kaa ukijiuliza maswali, nilipatikana Nairobi kwa bahati mbaya. Niko Nairobi lakini nategemea mtu wa ushago. Angalia vizuri, Esau ameenda wapi? Mawindoni. Lakini anarudi hajapata. Kwenda nyumbani kwenyewe tena hana chochote. Kai. Anategemea yule. Sasa unajua Bible haikuandikwa mambo yote. Ndio afikia mwambie sasa chukua tu hata ukubwa. Unajua walikuwa wamepishana kwa muda mrefu. Unataka kila siku nakupatianga chakula, kila siku nakujanga nasema nipatie, nipatie. Leo niambie utanipatia nini? Leo niambie utanipatia nini? Sasa Esau akaangalia ana hata kanguo kale anaweza mpatia. Akaangalia ana hata kamfuko kale atamwambia ukinipatia nikule nitakupatia kale kambuzi ama kale kakuku. Kile kitu alijivunia tu ni ile ukubwa wake. Oh. Ambia haya sasa, sijui kama kuna mtu hapa ameshawahi kopa. Unaenda unakopa mpaka mtu anakuambia nipatie thibitisho ya kushika ili utalipa nini. Wengine upeana kitambulisho, wengine upeana simu, wengine upeana hata viatu, wengine upeana hata nguo. Ile siku atapeleka ile pesa ndiyo atachukua kile. Wengine upeleka hata TV, wengine upeleka meko. Sasa Yakobo, Esau hakukuwa na chochote cha kupeleka, akapeleka nini? Ukubwa. Hai. Sasa wewe unaona huyu mtu anaitwa Esau alikuwa mtu wa aina gani? Na ukiona wewe unakaribiana na Esau hapo kwa upande wa Yakobo. Na Mungu asifiwe sana. Unajua mara nyingi tumependa sana tuhubiriwe habari ile ya kubarikiwa, habari ya kuinuliwa, lakini wakati mwingine ni vizuri tufundishwe ujiulize maswali. Wewe mwenyewe tu uende ukae uanze kujiuliza nini? Maswali. Na hii umri yangu bado nategemea baba yangu na mama yangu. Na hii umri yangu bado nategemea ndugu yangu. Ikifika wakati wa rent unaanza kufikiria ndugu yangu tujaongea, sijui nitatumia mbinu gani leo nimuongeleshe ili anisupport mambo ya nini. Sikatai watu kusupport wengine, lakini jiulize ni Mungu mgani unaomba. Maana yule Mungu tunaomba ni Mungu wa baraka, na ni Mungu yule ambaye anainua, na ni Mungu yule ambaye habadiliki. Na Mungu asifiwe sana. Mimi sikatai, imetupasa kumuomba Mungu siku zote, wala tusikate nini? Tamaa. Simama tu uongoje, usiogope. Lakini utaongoja mpaka lini? Unaweza kuwa unaongoja kumbe uko na kasoro. Pelelesa ndani ya moyo wako, pelelesa, pelelesa ndani. Ya, wakati mwingine ni kupelelesa. Ujiulize kama ni kuomba nimeomba. Ni kitu gani kinasababisha sisongi mbele, niko tu hapa.
Watu wengine wanakuja wanaenda, wanakuja, wewe uko kwa jamu tu. Kuna uwezekano kabranji kaisau kako kwako. Kabranji kaisau kako wapi? Kwako. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Yaani anarudi mpaka ana hata kakitu kale alikuwa amejiwekelea kale atajishikilia akunywa maji. Anategemea mdogo wake. Basi ukubwa ukaenda. Sasa mama alipomwambia akakumbuka, oh, shata ndugu yangu alisarenda hii ukubwa. Basi hakushiriki, alikimbia kwa boma akachinja mbuzi akaleta. Kafanya ukarabati, nani mzaliwa wako wa kwanza? Ah, haraka aje. Oh, kuja nikushike. Oh, mwili ni wewe, harufu ni wewe, lakini sauti si wewe. Bali akakula. Alipokula akasema basi barikiwa. Kila tatizo lile linakuja linapita kwako. Si jambo la kawaida. Kilio kikikuja kinaanzia kwako. Haiwezekani. Kila mshahara ile unapata lazima usafiri kwenda matanga ama ugonjwa. Si mapenzi ya Mungu. Si mapenzi ya nani? Ya Mungu. Labda hujaweka nadhiri na Mungu. Yakobo sasa baada ya kufanya ukarabati amebarikiwa, alikaa ni kama sasa ametengeneza uadui katika jamii, ilibidi atoke. Akatoka bila kujua anakwenda wapi. But neno moja, anapotoka ajui anaenda wapi, yeye ni mbarikiwa. Na Mungu asifiwe sana. Yaani mtu akiwa mbarikiwa, hata ukafukuzwa mahali penye huwa unaishi uende kwingine, unakwenda na baraka zako. Na Mungu asifiwe sana. Yakobo hakwenda kuteseka, alikwenda na akaenda akakutana na baraka zake. Na Mungu asifiwe sana. Haujawahi ona landlord anafukuza mtu wa biashara wa duka, ati hii duka inaleta faida sana, atoke mimi niweke duka yangu. Anamtoa, anaweka yake, anakosa customer. Na yule alienda kule, alienda kwa kashimo, customer wamejaa. Kibali. Wakati baba alikula chakula kitamu, roho yake ikaridhika, kile kitu aliwachilia kwa Yakobo ni kibali. Na Mungu asifiwe sana. Naomba Mungu wa Yakobo awe Mungu wako. Yakobo akiwa kwa safari alienda akafika mahali haoni sasa sitaendelea na safari, mimi nitafute tu mahali nilale. Yakobo akatafuta mahali akajiwekelea pale, kaambia Mungu nisaidie, niwekee ulinzi. Na Mungu hapa nimelala, Mungu niwekee nini? Ulinzi. Mungu akamwekea ulinzi. Alipolala akalala akalala akalala, masaa imefika karibu ya kuamka, lakini haijafika ya kuamka, message ikakuja, hapa mahali umelala ni mahali patakatifu. Akaanza kuona maono, kashtuka, akaamuka. Alipoamka mwenyewe alipata jibu, oh, ni kama hapa mahali penye niko ni mahali patakatifu, na hapa nililala kwa sehemu ya Mungu. Na Mungu asifiwe sana. Yaani wale watu wako na kibali, ukienda unaona nipumzikia hapa, unapumzikia tu mahali kuna kibali. Sasa wewe unaona mtu anaenda analala mahali anapigwa, ananyang'anywa kila kitu. Analala mahali chokora wako. Wala hawajajua majini iko, usikie hiyo story ya huyo mama. Na Mungu asifiwe sana. Mtu asifungue nami katika kitabu cha Mwanzo. Nitaenda bila kupima muda. Na niko kwa huyo Yakobo tu. Na mimi naomba kupatikana hapa leo na mtu awe uzao wa Yakobo. Nakumbuka nimesema Yakobo si mtu wa kusileki. 28 mstari wa 20. Mwanzo 28 mstari wa 20.
The book of Genesis chapter 28 verse 20.
Yes.
Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami Akinilinda katika njia niendaye, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Mstari wa 22. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Inasemaje? Ya 10. Huyo ni Yakobo. Anakaa anatengeneza kamkutano akiwa peke yake. Wazee wako, wamama wako,
Yes.
vijana wako. Anatengeneza mkutano peke yake. Hana mtu mwingine. Ameamka tu anasema, kai, ni mimi nimeamka nikiwa mzima. Lakini kuna kitu nataka niweke kwa Mungu. Ikiwa Mungu atanilinda na anisaidie safari ninayoenda hii, nifike nikiwa salama, nipate nguo na nipate kushibisha tumbo. Chochote kile ambacho nitapata kwa mkono wangu, 10% nitakuwa nampatia Mungu. Na Mungu asifiwe sana. Kwa lugha nyingine sasa, Pastor Waweru umeitiwa kazi. Kumbuka Yakobo hakuwa ameitiwa kazi, alikuwa kama kipofu. Yakobo alikuwa kama kipofu, but anaweka nadhiri. Sasa tumesoma asubuhi tukasema kuna watu waenda wazimu. Yakobo ni kama alikuwa mwenda wazimu. Na Mungu asifiwe sana. Na ni vizuri wakati mwingine kufanya mambo kama mwenda wazimu. Yeah? Unajua mwenda wazimu anajiongelesha peke yake. Na Mungu asifiwe sana. Na unajua Yakobo alijiongelesha peke yake. Na Mungu asifiwe sana. Pastor, utarudi uende ukae kule. Kaa vizuri kwa kiti. Kaa vizuri kwa kiti. Nani? Ukimulika mulika tena hapa. Usinimulike tu, mulika tena hapa. Alafu utaiweka kwa YouTube ionekane ndiye ajue Bishop. Na alikuwa kasi, alikuwa kasi. Na si kwa unajua sasa Yakobo unajua hata mpaka nimetaja pastor anaenda kasi, bado hajatingika. Na Mungu asifiwe sana. Yakobo akakaa kama mwana wa simu. Akaanza kujiongelesha peke yake. Hii safari ninakwenda ninaona ni ngumu sana. Kwa sababu hata ile maono nimekutana nayo, hiyo maono inatisha. Na hapa mahali ni kama hakuna Mungu. Na hapa mahali nimelala nitajenga madhabahu ya Mungu wapi? Hapa. Kama nimelala na nimeamka nikiwa salama, hapa nitajenga madhabahu. Na Mungu anisaidie tu niendelee kuwa na nguo. Mungu anisaidie tu niendelee kuwa na ulinzi. Mungu anisaidie tu niendelee tumbo yangu kushiba. Chochote kile nitapata kwa mkono yangu, 10% nitampa. Angalia mtu yule uko naye karibu. Mwambie hii maisha nataka kuweka nadhiri. Muulize kwa maisha yako umeshawahi weka nadhiri hata siku moja? Kai pastor, wewe uko na majirani wawili. Na Mungu asifiwe sana. Mungu anatamani sana yule mtu anaweka nini? Kama Ana. Ana hana mtoto lakini anapanga vile yule mtoto atamtoa kabla hajampata. Wajana na yule mtu anasema nikipata mshahara ndio naanza kupanga. Kama kuna watu watakufa wakiwa masikini, ni yule mtu anaongojea apate pesa ndio aanze kuipangia budget. Sijatusi mtu. Kama kuna yule mtu atakufa akiwa masikini, ni yule anaongojea apate pesa ndio apange nini? Anakufanga akiwa masikini. Na Mungu asifiwe sana. Na ni vizuri ulichukia, lakini uende ubadilike. Panga budget kabla hujapata pesa. Panga vile utasimama na kazi ya Mungu kama hujapata pesa. Panga vile utajenga nyumba kama hujapata pesa. Kwani Yakobo alikuwa amepata? Sasa kuna kitu kilikuwa ndani mwa Yakobo. Na Mungu asifiwe sana. Alikuwa na maono, mimi ni lazima nitapata. Hakukuwa anaenda akibahatisha ati nikipata sijui nini. Alijua ni lazima atapata.
Na kwa sababu hajui amount, ndio akaindicate chochote kile kitakachopatikana nitatoa kwa Mungu. Na Mungu asifiwe sana. Chochote kile kitakachopatikana. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu hupenda sana nadhiri. Mungu hupenda sana yule mtu ameweka nini? Nadhiri. Na hufuatilia sana yule mtu ameweka nadhiri. Ikiwa tu utanisaidia na niende nifike salama. Sasa mimi naomba, sina muda wa kusoma historia hiyo ya Yakobo yote, lakini tu kufikia mahali kuanzia mahali nimefikia hapo, enda soma yote. Ijapokuwa alikuwa na changamoto na challenge za baba mkwe, lakini mwisho pale alikuwa mshindi. Hapana angalianga katikati, angalia mwisho, finishing. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Sikatai, alikuwa na challenge nyingi, na Mungu mwenyewe ametuambia mateso ya mwenye haki ni mengi. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mungu asifiwe sana. Mungu hufuata sana nadhiri. Na Mungu hulinda sana yule mtu ameweka nini? Nadhiri. Na kuweka nadhiri wakati mwingine ni hatari. Sasa kabla uweke nadhiri, fikiria. Tunaona Yakobo hakuuliza na mtu yeyote. Hapo sasa hakukuwa na mama yake, hakukuwa na baba yake, hakukuwa na ndugu yake, alikuwa yeye peke yake. Nadhiri mtu anawekanga akiwa yeye peke yake. Ndio nasikianga siri sio ya watu wawili, siri ni ya mtu mmoja. Ni ukweli ama uongo? Kweli. Yaani ndiko ni vile ulikuwa unatembea ukakuja kwa mlango ya kanisa, ibakie kwako tu ni siri yako. Lakini wakati tunaambia Elizabeth, mimi nilikuwa nimelemewa, sasa nilijikuta tu nikawajilia kwa mlango wapi? Elizabeth ataenda ambia Pastor Jacqueline, najua pastor, mimi nauliza, lakini najua alikuwa deacon na usiambie mtu. Tena niambie usiambie mtu. Pastor Jacqueline hata maliza masaa 2, Mama Cheleje amejua. Cheleje, Mama Lydia amejua. Mama Lydia naye atapiga makofi. Kumbe niko leo anakaa mchawi. Watu wengine wote wamesikia. Siri sio ya watu, siri ni ya mtu. Ndio Yakobo akaweka nadhiri. Na akasema na Mungu tu ukinilinda. Haleluya. Sio nadhiri tu ati Mungu nimeweka nadhiri. Na hapo ndio mimi husema, eti unaomba ununue gari. Ukinunua gari utafanyia nini? Ama unataka ununue tu gari uwe na jina tu niko na gari. Maji unataka ununue ploti. Ukinunua ploti utafanyia nini? Uwe tu landlord. Na kwa Mungu umemwambia nini? Ziko utanunua. Ziko utanunua. Lakini ukishanunua utafanyia nini? Na umwambie Mungu akikusaidia ununue utamfanyia nini? Haleluya. Wangapi wako na wanafunzi hapa? Wangapi wameshaahidi mwanafunzi kitu? Ukisoma ufanye hivi, nitakufanyia hivi. Na Mungu asifiwe sana. Sasa silipata mmoja tu aniambie aliongeza ama alipunguza. Nikitumia pastor watasema hao mapastor wanakuanga na drama. Hakuna mtu mwingine huko. Yule si pastor. Mama, ama hujainua mkono? Eh? Ulimwahidi? Ongea tu vile unaongea ukiwa kwa plot, uko wacha na kupeleka microphone.
Wangu nilimwahidi akifanya vizuri, nitambaia simu.
Alifanya vizuri ama alifanya vibaya?
Alifanya vizuri.
Ukambaia?
Na ikaharibika, akaharibu.
Swali tu ukambaia. Tosha. Na Mungu asifiwe sana. Alikuwa anafanya nini? Vibaya. Alikuwa anafanya? Akamwahidi atamnunulia nini? Akaongeza. Na Mungu je?
Karibu miaka miwili mitatu tumekuwa tunacheka Victor tukiwa na mama. Tumekuwa tunacheka Victor tukiwa na mama. Akiwa form 4 term 1. Unajua kuna kifuniko tunafunikanga mtoto hawezi elewa. Tukakaa na mama, ilikuwa term 1 ama term 2? Term 1. Tukaambia Victor, kwa kila subject ukiongeza marks 5 5, nitakufundisha kuendesha gari. Unajua aliongeza zaidi ya marks 5 5. Tulipokuja tukaenda kwa gari. Nikamfundisha, kumbe anafundisha driver. Nikamwambia tunazunguka hivi na hivi na hivi mpaka turudi hapa. Sasa aliposimua tu gari mimi nilielewa niko na driver. Nilianza tu kuchati kwa simu yangu naangalia tu, akazunguka akazunguka, tukarudi akaweka parking. Sasa makosa ile tulifanya, hatukuendelea kumpromise. Akarudi. Wakati mwingine tukawa na kazi ya kumwamsha asubuhi. Wakati aliamka alimaliza form 4 asubuhi, sisi ndio tumejitayarisha, nafungua geti na kutana na mtu kwa geti anatoka nje. Hey, Victor unatoka wapi? Amesweti mwili yote. Mazoezi. Naona nifanye mazoezi, nataka niwe mwanajeshi. Na ile wakati wa kusoma hakukuwa anaamka. Sasa unajua hapo ni kuanza mtu ameanza kukomaa. Na Mungu asifiwe sana. Sikiliza vizuri ni kwa nini napeana hiyo mfano. Napeana mfano wewe uweke nadhiri wapi? Kwa Mungu. Ya kwamba Mungu ukinitendea hii na mimi nitakutendea hii. Ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Ukiniponya hii maugonjwa, takuwa naruka kwa kanisa kila siku. Sasa akikuponya wewe unapata kwanza kutembea tembea kona wapi? Umesahau kukuja kuruka wapi? Maugonjwa inarudi na inarudi tapo. Uliza mtu ulitoa tithe lini wewe? Muulize uko pamoja na Mungu kweli? Hapo mimi najua jibu haiwezi kupatikana. Na Mungu asifiwe sana. Na hapo ndio unasikianga nikisema iko siku moja watu walikaa. Watu walikaa. Watu ni wale wale tu walikaa. Watu walifanya namna gani? Walikaa. Wakasema tunataka tuchape huyu bishop kiboko. Siku kwa mimi. Tunataka tuchape huyu bishop. Tufanyaje? Wakapeana mawaidha tofauti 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 tofauti. Kukapatikana na mama mmoja kama huyu. Akasema mimi nataka tununue chakula tukule kisesi. Tukule? Watu wakikula kisesi takataka itatoka tena. Kisesi. Ukweli ama uongo? Kama mtu akulangi chakula ataenda choo. Na kama anakula sana. Nilienda town siku moja kwa choo hii ya Kanjo, nikapata sijui alikuwa ni mwanaume kwa sababu si haikuwa choo ya wanawake. Huyo ni mwanaume tu. Sasa unataka tena hiyo mtu akupatie utafsiri. Si ujiulize tu choo yenyewe yenye wewe umeingia ndani wameandika wanaume. Sasa useme nani? Useme ni mwanamke. Ya wanawake sijui. Mtu ametumia kinyesi kuandika mafi ni utajiri. Na Mungu kwa ile nilitoa maandiko kwa sababu alikosa kalamu. Nafikiria vile alikuwa labda ametoa tenibobu yake akapiga hesabu. Sasa mimi nika hapa na ninapishiwa mlango na laini imepangwa, kumbe mafi ni utajiri yenyewe. Sasa yule mtu ako na choo, si unaona wale watu wanaingianga huko. Na Mungu asifiwe sana. Mwanaume si mwanamke, mwanaume ya wanawake alipo kula wakashiba machapati na kideri nini nini. Sasa yule mtu wa kwanza alilemewa, alikuja akawaachilia kwa madhabahu. Mwingine sasa wakafuata laini hivyo. Wale watu wamekaa hapa Nairobi na walienda kwa choo za Kanjo wakati wa Moi. Wakati wa Moi. Unaweza ukakubaliana na mimi neno lile ninaongea. Ungelienda hata kwa choo, choo yako itapotea. Unless kama unaendesha. Utacontrol hiyo choo mpaka hata ushago. Sio kama kuna mtu aliona hiyo. Yaani mtu alikuwa anaenda tu na anawaachilia bila Moi aende kabisa, tulikuwa na maisha magumu. Kusipatikana na kiongozi kama Moi, sikudanganyi.
Si ndio wakati chokora walikuwa wanatembea na mafi kwa makaratasi. Tuweka pesa mama nikugonge. Ukisubiri kidogo anatoa mkono wake na wewe hukuona hiyo, anatoa mkono wake anaingiza anaishika. Utatoa pesa utupa hapo tu pole pole. Na Mungu asifiwe sana. Sasa watu wakakunya kwa kanisa. Walipokuja wakakunya wakakunya na wakaenda. Basi kukuja hata mahali atasimama hakuna. Vile akaomba hakuna. Lakini akakumbuka ni kanisa ya Mungu. Akakanyaga step, akipita akipita akafika akaomba Mungu. Ile imefanyika unajua. Na Mungu sijui ni waganga ama ni wachawi. Na hata washiriki hawajaona hii, hakutaja ni washiriki. Alisema washiriki hawajaona. Washiriki walienda wote. Washiriki walienda wote. Yeye akakosa kujua ni mafi imewafukuza ama ni nini. Kumbe hao ndio walikunia. Nikiongea hiyo tafakari vizuri, kuna mahali labda ulikunia. Na siongei habari ya mafi. Unaweza kuwa ulikunia maneno. Unaweza kuwa uliweka nadhiri kwa madhabahu. Unaweza kuwa ulifanya maandamano ukasema tusitoe hata tithe. Hiyo ndio kukunya ile ninaongelea. Kila unatafuta ni ile ukoma ilikuwa ya kwanza ikurudie. Kila unatafuta ni hicho. Hiyo kilio ulikuwa unalia ndio ile utalia. Basi pastor aliendelea kuingia ikiabudu akasema na hii sitafagia. Mungu tu ako mbinguni atashuka. Amen. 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 Wale walienda wote waligonjeka ugonjwa ya ukoma. Ugonjwa ya ukoma. Wakazunguka kwa makanisa, wakazunguka kwa waganga, taabu ni ile ile. Nikiongea hivyo angalia vizuri kutokea nyuma historia yako. Kuna uwezekano kuna mahali ulienda ukakunya kwa kanisa. Ulienda ukaweka manadhiri hata hii na hii nitafanya. Kwa kufunika watu, hiyo ni kukunya ulikunya. Kuna uwezekano ulichochea kanisa ikaisha. Kuna uwezekano ulichochea pastor akapigwa vita, akapigwa mawe. Ulimfitini, ukasema mambo ya uongo. Ukoma ikazidi. Ukoma ikaendelea. Wamekata. Wakazunguka kwa makanisa hawakupona. Kukapatikana na mtu mmoja akakuja. Akapiga magoti akasema, Kai Mungu, vile tulikuwa hapa tulikuwa tunakuona. Na Mungu tu. Naomba uponyaji. Sasa unajua ukoma ile ilikuwa imewapata, walikuwa na vinonda vinonda. Si mtu ni mweusi, ngozi inatoka na kuwa mweupe kama John mzungu wetu. Na kama sasa ni mweupe kama John, sport inaingia kulaka kulaka. Na Mungu asifiwe sana. Vile alipiga magoti na akainama hivi, mikono huku na huku akapona, miguu huku akapona. Akaingiliwa na imani nyingine ile ambayo sio ya kawaida. Akasema kai, nimepona. Akaanguka chini akagalagala na furaha, kapata mwili yote imepona. Akaamka, wa kumbe hapa kuna Mungu. Kuna Mungu. Alipoenda akakutana na wale wengine, umepona? Akasema nimepona. Nienda wapi? Mimi sijui, ni kama vumbi tu ya hiyo kanisa. Ni kama hata kama bishop hayuko, lakini ile vumbi iko na nini? Na nguvu. Unajua walikusanyika wote kwa kanisa. Na kila mtu alikuwa hata ilikuwa hata kuomba. Ilikuwa ni kung'ang'ana chote vumbi. Ajipake, akijipaka anapona, akijipaka anapona. Na Mungu asifiwe sana. Na unajua walikuwa watu 10, lakini walikuwa wameenda wamezaana. Mwingine amezaa watoto wawili, mwingine watatu, mwingine wanne, mwingine watano. Sasa ile mafi ilikuwa ni kidogo. Walifagia mpaka kukang'ara. Wakijipaka wakipona na wakikaa kwa kanisa wakaanza kumwimbia Mungu. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Mateso mengine yanaweza ikakupata kwa sababu kuna mahali umekunia. Kukunia ni kuweka nadhiri. Na unaweka nadhiri na unakosa kuiondoa hiyo nadhiri.
Nataka kuoa sipatangi bibi. Mimi sitaki sipati bwana. Hata nikitafuta sipatangi bwana, hata nibadilisha manguo aje. Ulikuwa na bwana. Enda angalia ile nadhiri mliweka. Hiyo nadhiri bado inafuata. Nadhiri si kitu ya kuchezea. Na hiyo nadhiri ina nguvu. Na kuna uwezekano ulikuwa umeoleka na umeoleka sasa uko kwa ndoa, lakini ukiwa kwa hiyo ndoa unaona afadhali ile ndoa ulikuwa ndani. Sababu ya nadhiri ile ulikuwa umeweka kule. Hauja delete hiyo nadhiri. Kata noolera aulile. Hapo ndio unasikiaga mtu ametoka kwa kanisa leo, kanisa ilikuwa imeboeka. Ni ukweli wache iboeke, lakini kutapatikana na mtu mmoja atakumbuka, oh, kile kinafanya ninateseka ni kwa sababu ya hii. Mungu asifiwe sana. Sasa Yakobo akaendelea na safari yake. Akaenda akatembea akatembea akatembea, akafika mahali akaona wasichana wanang'ang'ana kuchota maji wakipatia mifugo. Naweza wasaidia. Hey, akawasaidia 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 akawasaidia, wakamaliza. Sasa na unajua hii mahali anaenda. Mimi naona ni kama alikuwa ameona msichana mmoja hapo, hata hakuwa anaenda tu kwa sababu amekosa mahali pa kuenda. Ila kwa kusaidia maji kuna yule msichana aliona. Na akauliza, ninaweza enda kwenu nijuane na baba yenu na mama yenu? Sema hakuna shida. Basi wakaenda. Walipofika introduction, oh, Labani akasema, oh, wewe ni mtoto wa my sister, kaa hapa kwangu. Basi Yakobo akakaa hapo kama mfanyikazi. Baada ya muda kidogo, kumbe kuna wasichana wangapi? Lea na Raheli. Yakobo anafanya kazi lakini anaangalia wasichana. Akaangalia, akavumilia, akasema, sitaendelea kuvumilia. Wacha tu niende niuli. Buda, huyu msichana wako Raheli ninampenda. Si unipatie. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Labani akasema afadhali nikupatie wewe kuliko kupatia mtu mwingine. Oh, sasa instruction, fanya kazi miaka 7 alafu utampata. Mama, unaona sura kama hiyo yenye mnaongelea hapo kwa Bible yako? 29 mstari wa 19. Mwanzo 29 mstari wa 19.
Labani akasema, afadhali nikupe wewe,
Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine.
kuliko mtu mwingine, Kaa kwangu.
Kaa kwangu hapa. Endelea.
20. Yakobo akamtumikia miaka 7.
Akamtumikia miaka 7
kwa kumpata Raheli.
Kwa kumpata Raheli. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Unajua sasa kile kinafuata Yakobo, upende usipende, kile kinafuata Yakobo ni ile baraka ya nani? Ya baba yake Isaka. Isaka wakati alikula chakula tu. Isaka wakati alikula nini? Akasema barikiwa. Basi alipotoka alikuwa amemaliza kila kitu, yeye ni mbarikiwa. Na Mungu asifiwe sana. Ukitaka ujue ni baraka ya baba yake inafanya kazi. Sasa yule msichana wako Akashi ako wapi? Hajakuja. Sasa nitumie tu mfano huyo msichana. Huyo msichana akuja akwambie, nataka unipatie huyu kijana yako tuishi na yeye. Boni. Itakubalika? Itakubalika? Ama sasa tuashumu sasa ni kijana. Ni msichana ako kwa hiyo boma. Ni kijana amekuja kwa hiyo boma, shamba boy. Na akuja kuambia nataka unipatie bibi yake. Akauka tu maji kuja kuambia nataka unipe bibi yake. Siku hiyo kazi kwisha. Upende usipende, siku hiyo kazi kwisha. Tena bila mshahara. Lakini kumbe kama uko na kibali, hata Baba Mungu atakusikiliza. Kaa hapa tu. Haleluya. Kila kinafanya kazi pale ni nini? Kibali. Ile baraka Baba amemwambia ubarikiwe. Inatosha. Na Mungu asifiwe sana. Nikupe mfano. Iko siku vijana walikuwa wanahoji nani?
Wanahoji Uhuru, President Uhuru, si ilikuwa ni term 1 ama term 2. Kijana mmoja yule amekauka maji akainua mkono juu akasema, naomba unipatie msichana wako. Nani alisikia hiyo? Yeah? Si ilikuwa sasa wako na mfalme na kila mtu kila anaomba ni kila. Mimi nilitamani nipate yule kijana nimuone nimpatie high five, lakini sikumpata. Akainua mkono juu akaambia Uhuru, mimi naomba unipatie. Mimi naona hiyo ilikuwa damu ya kina Yakobo. Haleluya. Naye Uhuru hakukasirika, alitumia hekima. Akasema hiyo si mbaya, lakini hiyo ni yako na nani? Na msichana, kama utampata umuhili sawa. Na Mungu asifiwe sana. Lakini kwa sababu Yakobo alikuwa na kibali ya baba yake, Labani hakusema ni yako na msichana, alisema nitakupa. Sijui kama unaona kuna tofauti hapo. Sababu huyu akona ni kama amepewa power. Ila anasema ninakuwa. Nimekuwa nikisoma kwa Zaburi 33 mstari wa 6. 33 mstari wa 6. Nikasikia kuna maneno hapo. Sasa kumbe hii kusema kuna nguvu. Na Mungu asifiwe sana. Hii kusema tu kuna nini? Kuna nguvu. Maana Yakobo baba yake alisema tu, basi barikiwa, nimekula nimeshiba, barikiwa. Inasemaje?
Zaburi 33 mstari wake wa 6.
Yes.
Kwa neno la Bwana, mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote, kwa pumzi ya kinywa chake.
Kwa neno la Bwana mbingu zikafanyika, na jeshi lake lote, kwa pumzi Ya kinywa chake, kwa pumzi tu. Mbingu zikafanyika kwa neno tu. Hakuna maana kuweka nguzo, kuweka nini. Haleluya. Si ulitumia hilo neno. Tumia hilo neno. Tumia hilo neno. Na Mungu asifiwe sana. Si hapa juu kwetu kuna maji. Na kuna maji ile yanatokea kwa choo, na kuna maji ile yanatokea kwa sinki kwa jikoni, si ndio? Je, unakunywanga maji gani? Kwa jikoni kuna kunywa ya mfereji gani? Ya choo ama ile ya nini? Mbona sikunywa ya choo? Sasa enda tu saa hii badilisha Wandera, enda badilisha hiyo choo, andika office ya nani? Ya Chairlady. Eh? Office of nimeenda mzuri. Eh? Alafu weka kakiti hapo. Tuone kama Chairlady hata kunywa hiyo maji. Lakini kwa sababu iliitwa jina choo, ndio kwa sababu hawezi akakunywa. Unajua hiyo maji inakuja na pipe moja hii. Unajua hiyo maji inaenda kwa tangi moja. Sasa tofauti tu ni mahali pameitwa choo na jikoni. Kuna nguvu. Kuna nini? Kuna nguvu. Ninaenda nitakutana na mabaya, kutakuwa kubaya. Ninaenda nitakutana na mazuri, kutakuwa kuzuri. Kwa neno la Mungu tu mbingu zikaumbwa na vingine vyote vikafanyika. Mstari wa 7.
Mstari wake wa 7.
Yes.
Hukusanya maji ya bahari.
Anakusanya maji ya bahari Chungu chungu.
chungu chungu. Huviweka vilindi katika ghala.
Huweka vilindi katika bahari. Unajua, haendangi na kifagia hata nakusanya. Hii hivi hivi. Sasa unaona maji inacheza inacheza na inakuja inasimama. Na unaona kamlima kamepatikana. Na Mungu asifiwe sana. Sasa wewe enda kwa ile nyumba unaishi ndani. Ni one bedroom ama ni single ama ni double? Single. Iko na room ngapi? Mbili. Ya kwanza ndio inaitwaje? Bedroom, na ya pili sitting. Sasa si mbili, ni tatu. Mnapigia wapi? Hapa nakuwa mjinga, unaambia watu nakaa kwa single. Ambia watu nakaa kwa one bedroom. Si kuna mahali umeweka bedroom pale na kuna mahali umeweka sitting room na jikoni. Sasa tuashumu mganga ni wewe unakaa kwa hiyo nyumba. Mganga, tuashumu ni wewe unakaa kwa hiyo nyumba. Mama akikupata pale kwa sitting room hauna manguo.
Atafurahi ati mzee wangu amekuja hapa bila manguo. Eh? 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 Atafurahi ati mzee wangu amekuja na akikupata kwa bedroom pale bila manguo. Ako sawa. Na hata wewe mwenyewe utasikia dhamira imeanza kukuhukumu. Hapo kuna ukuta ile tunasemanga ukuta ya Nairobi. Ukiruka tu step unaanza kusikia kuna uoga. Niko uchi. Sasa hii maneno ya kinywa chako ina nguvu. Wakati utataja, na unajua kukapatikana na mtu mwingine kwa hii nyumba ya huyu, hata panga vile huyu amepanga. Atabadilisha bedroom aiweke huko, jikoni huku, sitting room huku. Na bado tena itaitwa tu hivyo. Na Mungu asifiwe sana. Sasa wewe angalia watoto wako. Angalia watoto wako, kaita huyu Mesha, kaita huyu Faith. Wakiwa wamekaa pale pamoja, ukiita tu Mesha, Mesha kanakuja. Faith, Faith. Na Mungu asifiwe sana. Una habari, Mesha ungemuita punda, angekuwa anaitika tu. Ungemuita ng'ombe, angekuwa anaitika tu. Ama angekataa seme. Na Mungu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Najua kuna unapata watu wana matatizo, anazaa mtoto anamuita taabu. Ati kwa sababu nimezaa huyu mtoto kwa taabu, acha nimuite Taabu. Nimezaa huyu mtoto wakati wa njaa, wacha nimuite Wanjala. Ni kitu gani umeanointi? Njaa. Si uite huyu mtoto tajiri. Songo. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kwa sababu tujatambua kumbe katika maneno ya vinywa vyetu yako na nini? Na nguvu. Na Mungu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Mtu apatie Yesu sadaka makofi mazuri. Maneno ya kinywa chako yana nguvu. Yakobo ameenda huko amepata kibali kwa sababu ya baba yake. Wai, kula hiyo ndani vizuri. Ikamata na ukule ndani vizuri. Kuna watu hapo wako na baba mkwe. Unajua hata mtu akitaka kupigia baba mkwe mpaka afikirie mara 500 ndiye apigie baba mkwe. Lakini na sasa Yakobo ona tu hajakuwa baba mkwe, lakini anaenda tu amekauka macho kama omena. Na anaenda na anauliza, baba nataka hivi na hivi. Unajua Bible haikuandika mambo yote. Lazima Yakobo Labani alijiuliza, na hii leo ni kali. Lakini kwa sababu ya yule mtu amepata kibali, akasikia anasema nitakupatia. Na Mungu asifiwe sana. Aha. Toka kwa Zaburi twende kwa Yakobo wetu huyo.
Genesis 29 verse 21. Verse 20. Yakobo akatumikia miaka 7.
Miaka 7.
Kwa kumpa Raheli. Ikawa machoni pake kama siku chache tu,
Siku chache.
Kwa vile alivyompenda.
Amen.
21.
Amen.
Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake.
Yes. Na Mungu asifiwe sana.
22.
Ngoja kidogo. Yakobo alitumika miaka ngapi? Lakini Bible inasema miaka 7 hiyo ilikuwa ni kama siku chache sana. Kama wiki moja. Sijui kama kuna mtu ameshakutana na mambo kama hiyo. Na Mungu asifiwe sana. Si kuna watu husema mwezi huu umekuwa refu sana. Usiku imekuwa refu sana. Inakuanga ni nini hapo? Kuna kitu moja mimi ninaona kabla hujanijibu. Mwaka huu umeenda mbio sana. Wangapi wanaona mwaka huu umeenda mbio? Inua tu mikono juu nione. Wangapi wanaona mwaka huu umeenda polepole sana? Na Mungu asifiwe sana. Inua tena nione. Na Mungu asifiwe sana. Sasa hiyo tukienda kwa pasenti, mwaka huu umekuwa ni mwaka wa baraka sana.
Mtu akiwa na mambo mazuri mazuri, anapanga hii, anapanga hii, ajuangi hata vile siku inapita, ajuangi vile mwezi inaenda. Lakini kama mtu ako kwa kipindi kigumu, anaonanga risali moja ni kama mwezi mmoja. Usiku hata kitanda utaona sio yako. Unapenduka unaamka huku, unapenduka unaangalia saa, usiku haikukuja haraka. Kuna kipindi kigumu unapitia. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Yakobo kwa sababu alikuwa anatarajia mambo mazuri. Sasa Wandera na Julius, masaa imefika ya kulala na kweli siku mbili hamjalala. Nikiwaambia twende na nyinyi Kisumu mnaweza kubali? Na nyinyi ndio madriver. Siku mbili hamjalala, hata mkipenye mmekaa mnafanya hivi. Mtakubali? Na nikisema niwaonyeshe message ya milioni 1 naenda kupata Kisumu na nitawapatia 250 250. Ilichukua muda mfupi sana, miaka 7, lakini ikawa muda mfupi sana. He! Na Mungu asifiwe sana. Na kumbe mahali kuna baraka kuna challenge pia. Hautaenda tu nywee. Lazima kuna mapito utapitia. Lazima kuna milima na mabonde utapita. Sitaki nikudanganye, hatutabarikiwa tutaenda nywee. Kuna milima na mabonde. Mama, malizia kusoma.
Mstari wake wa 22.
Inasemaje?
Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu.
Akafanya karamu.
Ikawa wakati wa jioni, akamtoa Lea binti yake, akamletea Yakobo, naye akaingia kwake.
Yes.
Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. 25.
Inasemaje?
Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea.
Asubuhi ni Lea.
Akamwambia Labani, nini hii ulivyonitenda?
Yes. Ulivyonitenda.
Siku kutumikia kwa Raheli?
Yes.
Mbona umenidanganya? Labani akasema, havikutendeka hivi kwetu.
Yes.
Humtoa mdogo kabla ya mkubwa.
Kabla ya mkubwa.
27.
Tuachie hapo. Malizia hiyo 27.
Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakavyomtumikia miaka 7 mingine.
Atumike miaka 7 ingine.
Ndiyo.
Sasa swali langu, Yakobo Labani hakuwa anajua desturi ya kwao. Labani hakuwa anajua. Na sasa mbona huyu akianza hatua? Na Mungu asifiwe sana. Wewe wacha kufinya ukuta msichana. Ni mama ama msichana. Sasa hapo kuna kitu. Lakini sitaongelea hiyo. Nigusie tu uelewe. Kile kimefanya adanganywe kwa sababu yeye alitumia tena uongo. Sasa kwa lugha nyingine ameanza kuvuna ile alipanda. Lakini sitaki kuongelea pale. Hiyo nitaiweka tu ni topic nyingine tofauti. Kile kinamkula sasa hapo ndiye adanganywe kwa sababu alidanganya wapi? Alidanganya kule. Apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Na Mungu asifiwe sana. Na hii tu sasa alikusanya wazee. Mbona mwanzo akianza kazi ya kukusanya wazee? Awaambie huyu kijana amekuja kwa hii boma. Na huyu kijana anataka huyu msichana mdogo. Mnaona mwisho tutamaliza aje? Alimwambia tu ni sawa, hakuna shida. Sasa yeye akaendelea akaendelea na mwisho pale kukatokea na maneno. Na hiyo iko mpaka wa leo hii inakula watu. Iko mpaka wa leo hii inakula nini? Watu. Ndiko anataka kujenga, hawezi akajenga kwa sababu ya mkubwa wake hajajenga. Abrahamu huyo naonanga alikuwa Mluya na Labani huyo naona alikuwa Mjaluo. Na Mungu asifiwe sana. By the way, kama kuna kitu kimerudisha mandugu zetu Wajaluo ni hiyo. Hata kina Wandera hao wameiga hiyo tabia. Kutoa boma. Huyu hajatoa boma, wewe huwezi toa. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Sasa itakuzuia ati yule mkubwa Pokea ng'ombe, unabakia na njaa yako tu. Ati yule mkubwa hajajenga nyumba, wewe huwezi ukajenga nyumba. Wewe uone kama kuna kitu na kukula. Na Mungu asifiwe sana. Haleluya. Mpe Yesu sadaka makofi mazuri. Sasa bro anataka kujenga, anataka kuoa. Omondi wanazuia, Omondi na Pastor Jacqueline wanazuia bro asioe kwa sababu Diofu hajaoa. Na Diofu ameamua kuwa bishop wa Catholic. Father. Eh? Sasa wote wanakuwa father. Na mmoja unajua hajakubali kuwa father. Na Mungu asifiwe sana. Sasa niko na wasichana, niko na Shae, niko na Joy. Sasa Joy anataka kuoleka, ati tunasema Joy hautaoleka kwa sababu ama wote wameoleka. Sasa mzee wa Joy anataka kuleta ng'ombe, nasema siwezi chukua, nitachukua. Nitachukua. Na Mungu asifiwe sana. Kwetu hakunanga hiyo. Na kama iko tulivunja. Na Mungu asifiwe sana. Kuna vitu zingine za kukataa. Haleluya. Sasa wanaume wako. Hapo mwanzo niliuliza wanaume wako. Sasa tengeneza kama mkutano, jiulize huyu bibi yako unakaa na yeye, umepeleka kakitu kwao? Hii miaka yote umepeleka kakitu? Sasa tukienda kwa ukweli, natakana ujitokeze uwe kama nani? Labani. Uende kwao waambie nipatie shamba na utoe shati ubakie na vesti, ulime kulima miaka 7. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Hapo ndio nilisema tutaona injili imekuwa mbaya sana. But ukweli unaweka watu huru na ukweli unaumiza. Kabla sijaongea, bibi yangu asimame wasalamie. Umepeleka kwao nini? Sikatai ni mke wako. Kama Labani alilipa mahari kabla hajamjua. Ama hiyo ni sheria nyingine tofauti. Na tunaona sasa ikifikia kijana anataka kufanya harusi, lazima apeleke nini? Mahari. Wachana na ile sasa kuoana, mlioana tu, mlijuana, yes, yes, I love you, I need you, sijui nini nini, mkaoana. Hiyo hakuna sheria ati mpaka ulete nini? Mbuzi. Lakini sasa ikapatikana tu Diofu amesema nataka kuoa huyu msichana. Na mwenye msichana ni Pastor Waweru, anasema wao huyu utamuoa, sasa leta mbuzi 100 ndio harusi iendelee. Na kama hujapeana, wakati mko tu kwa laini mnasimamishwa pale mpaka watu wakusanye pesa harusi isimame, deni ilipwe, ndio harusi iendelee. Na Mungu asifiwe sana. David, hiyo inawezekana kweli? Kale kama msichana kako nataka kuoa, sasa wewe kwa sababu hauna pesa wewe ufanye huko kazi. Unaona inakubalika? Eh? Sasa wacha tu kuoa basi ukae kama father. Na Mungu asifiwe sana. Na sasa maisha ile watu wengi wanaishi hapa duniani, hawaishi maisha yao kwa sababu watu walikaa wakabadilisha maisha yako. Na Mungu asifiwe sana. Yakobo hakukosa kukaa na Raheli. Lea, alipewa Raheli ama Lea? Lea. Hakukosa kukaa na nani? Na Lea, but alikuwa analia. Na kuna watu nyota zao zimebadilishwa. Anaishi kwa maisha ya kilio usiku na mchana. Usiku kuna kuanga na maneno. Usiku ndio watu hubadilisha nyota za watu. Hata kama ni kura iliibiwa, usifikiri iliibiwa mchana, iliibiwa usiku. Ni mfano nakupatia tu. Si kuna watu walisema wameibiwa, wengine wakasema hatujaiba. Sasa kama kuna kuibiwa, iliibiwa si mchana. Si mchana wakati mlikuwa mmepanga laini.
Usiku kukipambazuka, ile siku ya kura ilikuwa imeibiwa tayari. Na Mungu asifiwe sana. Haleluya. Na watu wa Mungu waseme amen. Sasa usiku wakati wewe unalala unafikiria uko salama, kumbe hapo ndio kuna kuibiwa, unaibiwa. Je, utajuaje umeibiwa? Nyota yako imebadilishwa. Unaishi maisha ile ambayo sio yako. Wandera, unatoka kazini, unaenda kwa nyumba na unapanga vile unaenda kuongelesha mama vizuri, kwa sababu siku zingine hamuongeangi vizuri. Unapanga vile utampenda zaidi na zaidi. Ukifika hapo unaona ni sura nyingine tofauti. Hutaki hata kumuongelesha, utapita mpaka hata kwa bedroom. Wakileta hata chakula unakula ni kama unajilazimisha. Kama ni kuongea unaongea na watoto. Si kwamba umekosana. Wakiwachana tu aruke nje papo anaenda kazi, anaanza kukumbuka tena, kai, na sasa jana nilikuwa nafanya nini? Leo nitakuwa mtu mzuri sana. Leo awe mama awe mzee. Na Mungu asifiwe sana. Sababu ya nyota ilibadilishwa. Nyota ilibadilishwa. Pasenti ya watu wengi wanaishi maisha ile ambayo sio yao. Sababu kulipokuwa usiku watu walibadilisha nyota. Ndio ni mke wako ulioona. Ndio ni mume wako ulioona. Ndio ni kazi yako ulioona. Lakini kuna vile imebadilishwa. Ukimuona unaonanga mtu mwingine. Umesikia sister yetu akisema yeye anaona majini lakini watu wengine hawaoni. Wanaweza badilisha sura ya yule unakaa na yeye. Martin, ukiangalia Lydia unaona si Lydia, unaona ni kama kuna mama mwingine kuse. Unaona hata mguu yake kama kuna ingine imemelea kando hivi. Unaona kama mdomo ni kama imeenda hivi. Ukiangalia meno ameosha vizuri, lakini wewe ukiangalia unaona ni kama iko na sukuma. Sasa hata akikaribia kuambie, wewe unaona tu kama ananiwekea sukuma. Nyota ilibadilishwa. Nyota ilibadilishwa. Na watu waliitana wakakaa baraza wakabadilisha. Na Mungu asifiwe sana. Mtu mmoja aseme amen. Lakini ukiwa na kibali, wabadilishe nyota, wafanye nini? Kibali ile ambayo umebarikiwa unabakianga nayo tu. Na Mungu asifiwe sana. Wewe hujawahi ona mtu ni mgonjwa mpaka hata kuinua miguu aweke kwa kitanda inakuwa ni ngumu. Sasa hivi anakalia kitanda, itamchukua muda ndiye ainue mguu mmoja aweke kwa kitanda, ndiye ainue mguu mwingine aweke kwa kitanda. Hata kutandika kitanda hawezi. Mbeleni alikuwa anatandika kitanda, leo hawezi. Na Mungu asifiwe sana. Saini kama hizo zikianza kuonekana, elewa nyota imebadilishwa. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kama huyu mzee anainua mguu na mkono ndiye anaweka kwa kitanda. Tena anainua mguu mwingine ndiye anaweka kwa kitanda. Akilala, akiulizwa swali hata moja atajibu. Ya nani? Nyota inaanza kubadilishwa hivyo. Na akifika kule nje anatembea, anapanda stairs vizuri. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Hata mama inafanyika hivyo. Mguu kuinua aweke kwa kitanda tabu. Ingine ndiye aweke tabu. Kupenduka tu hivi ni tabu. Amekuwa ni kama gunia. Na ni kamwili kadogo. Na unapata mtu mwingine mnono, hata kuna mtu mnono kama hapo. Anaweza ruka ruka, changamuka, akipanda kwa kitanda anaweza ruka ruka kwa kitanda. Nyota ya mtu imebadilishwa. Nyota hubadilishwa usiku. Sasa unajua walihakikisha wakazima mataa zote. Kama hujaelewa. Walizima mataa zote, wakahakikisha kiberiti haikuwa kwa hiyo nyumba. Maana atahakikisha taa aone nani? Msichana. Hata simu mulika mwizi haikukuwa. Na waliongoja mpaka usiku. Mbona hawakumpelekea mchana? Mbona hawangempelekea mchana? Wanapeleka usiku. Na Mungu asifiwe sana. Maana mchana angelikataa na Alibakia na msimamo wake, kama ni hivyo kaa. Lakini furaha yangu ni kwamba hata kama alifanywa venye alifanywa, Mungu alikuwa pamoja na Yakobo. Na Mungu asifiwe sana. Ndio mimi nimekuambia angalianga mwisho. Usiangalie mwanzo na katikati. Angalia mwisho, huyu mtu amemaliza namna gani. Mwisho wa neno. Mama mmoja akapeleka nguo yake ya kitenge kwa fundi. Akasema, fundi, tutamaliza nguo lini? Baada ya siku 3 ukuje. Mafundi wanakuanga wakora. Sasa mama fundi, anza kushona tu nikiwa hapa ndio nihakikishe kweli utashona. Fundi amempima. Hesabu ya fundi iko wapi? Kashika matiro, ra! Kashika ingine, ra! Mama akamshika mkono. Hey! Kitenge yangu nimenunua Tanzania unararua rarua hivi. Utarudisha ingine, utarudisha. Ikabidi majirani waingilie, kunaendaje? Mama anafikiria sasa kuna wasimu anatetemeka. Msemo mmoja mwenye hekima akakuja akasema, mama, kumeendaje? Nimeleta matiro yangu mzuri ya kitenge hapa. Na huyu fundi ona bila anararua rarua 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 ajabu. Na nimemuonyesha mpaka picha ya nguo ile atashona ndio hii. Fundi akaelewa, mama hajawahi ona nguo ikishona. Kaambia fundi, wewe una makosa sana. Fundi, wewe una makosa sana. Na Mungu asifiwe sana. Sasa fundi akakubali asomewe kwa sababu kuna signal. Na mama ndio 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 mwambie, ndio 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 mwambie. Amesema saa ngapi? Sasa fundi yule mtu wa duka akaambia mama, mama usikuja hata kwa fundi hapa. Kuja kwa duka yangu huko. Mimi ndio nitakuja nichukue nguo. Simona kala. Enda hata na hii kabisa kwa kudhibitisha hii ni rangi yako. Utajipima ndani na ataenda kununua matiro ingine, sio hii yenye ananunua vibaya. Mama akaenda, ndio nimepata mwanaume hapa amenisaidia. Kama sio huyo mwanaume huyo mama, mafundi hao wakora wananyanyasanga watu. Mama aliporudi kitenge imeshona, akaingia ndani. Akizunguka hivi nafanya hivi, akifanya hivi nafanya hivi. Kaenda kwa huyo fundi akasema, hey fundi, sasa tunaona siku hiyo ulikuwa unataka kuharibu. Kama sio huyo mzee wewe ulikuwa mbaya. Fundi, pole pole, nilikimbia Tanzania nikaleta matire ingine. Na ndio mhubiri anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Sasa Yakobo alipitia kwa taabu, wakafunga nyota yake, wakampatia yule msichana hakutarajia, lakini aliendelea kuvumilia na kuita Mungu. Na Mungu asifiwe sana. Na kuhakikishia 100 plus kuna watu wanaishi hapa maisha ile sio yao. Maana ilipofika usiku nyota zilibadilishwa. Unaendanga kushoto na baraka zako ziko kulia. Unaendanga kushoto na baraka zako ziko wapi? Kulia. Nimekuwa naongea na ndugu mmoja, yule ndugu Tom. Tom, simama tu. Simama tu. Yule Tom. Nimekuwa naongea na yeye juzi. Imekuwa Wednesday. Wednesday, kaa chini baba. Yeye amepata accident, hajaambia mtu yoyote, hajaambia hata bibi yake. Amwambie tu bibi yake, ile safari nilikuwa ninaenda sijafika. Na hajamwambia hata amevunjika mguu. Na kuna mtu wa karibu anaanza kutembea akiambia watu, na hajatamkia mtu. Hajaenda safari, huyu amevunjika mguu, mguu imevunjika yote na ukweli imevunjika. Kuna watu wana majini nyinyi hamjajua. Ile step unataka kwenda anajuanga. Yeye akatangazia watu wote amevunjika nini? Ndio baadaye bibi yake anapata ripoti alivunjika mguu. Mchawi. Mchawi usiku anaonanga. Wewe unalala. Hao wachawi wako na vitu wanaweza shika kitu kama haka. Na anaanza kuongea anasema, Waweru mimi alitembea mchana wa leo. I'm sorry kuita Waweru, kubaliana na mimi kwa sababu nahubiri. Waweru mimi alitembea, unajua hawatumiangi jina Francis. Hawatumiangi jina Pastor. Hiyo hujajua. Hawatatumia jina Jacqueline. Wanatumia jina ya ukoo. Ndio zile maroho za ukoo zisaidie hao. Maana wakijua akitaja Francis malaika ndio watashuka. Saint Francis ni jina la kubwa, malaika ndio watashuka. Sasa wanatumia Waweru ama Njuguna. Njuguna huyu nionyeshe yote ile ambayo ako nayo. Sasa Njuguna akaenda kalala. Huyo mtu anaenda analala, Njuguna amelala.
Usiku anapata picha yote, vile ulipiga drum set, vile uliomba, vile ulisema nimebarikiwa, vile ulisema kesho ninaenda mahali fulani. Na sasa anatangulia anaenda nafunga hiyo njia ya kesho. Wewe ukiamka asubuhi unasema tu, "Ah, roho yangu hata imekasirika na imekataa, sioni nikienda hiyo safari." Kuna mtu usiku amefunga. Kuna mtu usiku amefunga. Sasa kule kwetu Kisii, mtu anapita tu anasema kaki kaki wailile tebango amang'ana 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 ngayo simuniusie matoke au matoke jakoma, na anapita usiku, maiti imeenda. Kwani inaendanga aje? Wewe unajua hiyo? Wacha na kudanganya tu kama ni wachawi wako na uchawi gani? Wamefufua hata maiti hata moja? Hata maiti moja wamefufua ikaenda katoka kwa kaburi. Na Kisii maiti inatokanga kwa kaburi tena inatoka na inakwenda. Mkiamka asubuhi kaburi iko empty. Na Mungu asifiwe sana. Inatoka na maiti inatoka na inakwenda. Sasa nitakuwa wewe mwenye uko hai. Nitakuwa wewe mwenye uko hai. Sarafina, usipoomba unaweza funga tu mizigo na utoka kwa ndoa yako na unaenda. Hata watu wakikwambia sasa Sarafina, wewe unaona wanaume wengi tena unaona kila mwanaume anakutaka. Tena unaona utawini kila mwanaume. But sasa shetani akishamaliza hiyo kazi, hautaona mwanaume hata mmoja. Hata kama ni mwanaume kama huyu, nifukusha huyu bibi yangu utapata bibi mwingine. Na utaona wengi sana. Lakini bibi akienda, hautaona hata kamoja. Ukisema hai, nasema wewe mzee, unataka hauna aibu. Na hapo mbeleni hawako wanaona ni mzee. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Sasa mtu asikudanganye ati wachawi hawana nguvu. Wana nguvu lakini hawana nguvu ya kushinda nani? Mungu. Na yule mtu atabarikiwa na yule mtu atainuliwa, kunatakana kuwa na mtu chapu chapu kama Yakobo. Chapu chapu kama nani? Yakobo. Yakobo hakuwa na sileki. Sasa wakati walimwambia basi sasa chukua huyu, hakupishana. Aliuliza tu kai, hatukukubaliana hivi. Sasa fanya kazi ingine miaka 7. Aliinama tena miaka 7. Lakini mwisho tunamuona Labani anarudi kwa Yakobo, anaambia Yakobo, oh, nimekumbuka kumbe mimi nimebarikiwa kwa sababu ya wewe Yakobo. Yaani bosi wako anakuja na kiri mbele zako, mimi nimebarikiwa kwa sababu ya nani?
Yako wewe.
Friday nimekuwa kwa mama wa taifa, ndio nilikuwa ninaombea huyu kazi ya mikono yake. But nilipotoka huko alibakia kidogo kama alia kwa sababu ya masaa yangu haingeniruhusu nikae hapa. Yeye anaamini akitengeneza hii miguu yangu customer wanapanganga laini hivi. Alitoka hata jana nimeongea naye akaniambia, lakini kumbuka uko na deni hapa. Na Mungu asifiwe sana. Kumbuka uko na nini? Yaani kuna watu wanaelewa baraka zinakujanga aje. Na kuna mtu anaelewa kumbe nikatembea na huyu mtu ninaweza barikiwa. Kumbe nikapelekea huyu mtu chakula akule ninaweza nikabarikiwa. Sasa Labani alikaa mpaka akatengeneza kama mkutano. Nikimalizia hiyo ni Mwanzo 30 mstari wa 27. Mwanzo 30 mstari wa 27.
Genesis 30 verse 27. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako.
Yes. Nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili ya nani? Yako. Hiyo shikilia hapo tu. Unaweza pata mahali ukisema nataka kuacha kazi wanakuambia hutawacha. Wala yule bosi anaelewa anabarikiwanga kupitia kwa nani? Na ndio unaweza pata mtu alikuwa ameoleka, alipo divorce umasikini iliingia kwa hiyo jamii. Ama mtu alioleka, alipooleka umasikini iliingia kwa hiyo jamii. Kuna karoho. Sasa Yakobo alikuwa anatembea na karoho. Ambia mtu karoho ka utajiri. Ambia mtu ka utajiri. Hiyo naomba sukuma mtu mwambie Yakobo alikuwa na karoho ka utajiri.
Na Yakobo ndiye akuja kuwa na roho ya utajiri ni kwa sababu aliandaa chakula kitamu, baba yake akakula. Na baba yake alipokula akaridhika, akasema na ubarikiwe. Kupatikana na mtu kwa maisha yako ila anasema tu na ubarikiwe. Sasa kale karoho kanatembeanga na wewe. Usifurahie sana kusikia mtu anaongea. Pastor Jacqueline, enda utatembea Nairobi yote na hakuna kufanikiwa. Ai, pastor, utatembea Nairobi na hutafanikiwa. Mimi uniongelee hivyo na ninakujua wewe uko juu yangu. Nitakimbia kwako na nitapiga magoti. Sababu ninaelewa maneno ya kinywa ya mtu ina nini. Na kuna sehemu umekanyaga ya huyu mtu anatamka hivyo. Sasa kukimbia ama kusema hata mimi najua Mungu si suluhisho. Suluhisho, rudi kwa huyo mtu. Mwambie enyewe mimi nimekosa, nimekosa sana, nimekosa mimi, nimekosa sana, nisamehe. Sasa Yakobo hata kama alifanya ukarabati, lakini anatembea chini ya baraka. Wanaolala waseme amen. Haleluya. Mpe Yesu sadaka makofi mazuri. Mkaka mcheke tu mkiwa hapa, mkifika kwa nyumba usiendelee kucheka, wache ishie tu hapa. Mzee anacheka mama ati mama, kumbe tuko na wewe na unalala. Kumbe ingelikuwa vizuri kila mtu akae karibu na mzee wake na Mungu asifiwe sana. Yakobo wakati baba alisema twende ubarikiwe, basi alienda akifanikiwa tu. Ndio Labani anakuja anakaa anatengeneza kamkutano, anasema tangu huyu kijana aingie kwa hii boma, tangu huyu kijana aingie kwa hii boma, ndio vile mimi nilianza kufaulu, ndio vile nilianza kutajirika. Na kumbe huyu kijana mimi natajirika kwa sababu ya nani? Ya huyu kijana. Sasa Yakobo ndiye alizaa nani? Ya kina Yusufu. Na unaona Yusufu sasa, ile baraka ya Yakobo ilifuata nani? Yusufu. Yusufu ni mfungwa, ako kwa nyumba ya mfalme, lakini bado baraka zinafanya namna gani? Zinaingia kwa sababu ya nani? Ya Yusufu. Amen. Amen. Nisomee hapo, malizia mama.
Genesis 30 verse 28.
Ehe.
Akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitatoa.
Akasema aje? Sasa kuna kitu hapo uelewe. Ina maana hii miaka ingine yote hakukuwa na mshahara. Ama wewe unaelewa aje dikoni? Ilikuwa tu ile alifanya akapewa na mke wa pili. Alafu sasa alifanya kazi tu kama kazi ya Mungu. Na ilikuwa kazi ya Mungu, ilikuwa kazi ya mtu. Na Mungu asifiwe sana. Haikuwa kazi ya nani? Ya Mungu. Sasa tujifunze kwa Yakobo. Angalia Yakobo ako kwa kina bibi yake anafanya kazi. Lakini sasa patia mtu gari ya kwa kina bibi yake aendeshe kidogo, utaona kama ataanza kuandika siku fulani nimefanya, siku fulani nimefanya. Na Mungu asifiwe sana. Hata saa hii tu dikoni utaenda town kesho ununue betri ya vyombo. Dikoni anaandika ni siku inatakana kanisa imlipe. Dikoni utaenda kwa kanisa hapo William hayuko, wewe ukae pale. Dikoni anaandika ni siku inatakana hii. Na unajua ni kwa kanisa, si kwa boma ya mtu. Kama ni kwangu andika. Lakini kwa kanisa hapa hapana andika. Hata utuma mara 200. Hata utuma mara ngapi? 200. Ni mara ngapi mimi nimeenda nikabeba vitu ya kanisa na gari na silipi na siulize mafuta. Sababu ninaelewa ni kazi ya nani. Lakini sasa wewe niite tu Pastor Johnson niambie Bishop, kuja unibebee hii vitu nipelekee Mlolongo huko. Utasikia nikikwambia gari 2000, mimi mwenyewe 2000, 4000. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Yakobo, Labani akamwambia tuelewane sasa, mshahara wako nikulipe nini? Mama endelea.
Mstari wake wa 29.
Yes.
Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako waliokuwa kwangu.
Aje. Sasa Yakobo anaongea hiyo.
Maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja,
Ilikuwa kidogo kabla sijakuja.
nayo imezidi kuwa nyingi.
Na imezidi kuwa nyingi.
Bwana akakubariki kila nilikokwenda.
Mungu amekubariki Kila mahali mimi nilikuwa ninagusa, Mungu alikuwa anakubariki.
Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe?
Mimi mwenyewe na nyumba yangu tutajisimamia lini?
Akamuuliza, nikupe nini?
Aje. Sasa sema tu nikupe nini?
Yakobo akasema, usinipe kitu.
Akasema aje? Usinipe kitu.
Ukinifanyia neno hili, nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. 32.
Inasema aje?
Nitapita katika wanyama wako wote leo na kutoa huko kila mnyama aliye na madoadoa na maraka maraka na kila mnyama mweusi katika hao kondoo na aliye na maraka maraka na madoadoa.
Maraka maraka. Unaweza sema kwa kabila yoyote ile utaelewa. Useme Mungu wangu, Mungu wangu. Sema Mungu wangu, Mungu wangu. Kesi yangu iko urgent. Naomba unishughulikie. Naomba unishughulikie. Naomba unishughulikie. Sema Mungu wangu, Mungu wangu. Kesi yangu iko urgent. Ombi langu ni mtu ainue mkono wa kulia juu kama tuko pamoja. Mtu kubarikiwa ni kama mchezo, ni kama drama. Inua mkono juu straight vizuri. Sema Mungu wangu, Mungu wangu. Kesi yangu iko urgent. Kesi yangu iko urgent. Unaijua vyema kesi yangu. Naomba ushughulikie kesi yangu. Mungu wangu, Mungu wangu. My daddy, my daddy. Baba yangu, baba yangu. Uliye juu mbinguni. Kesi yangu ni urgent. Kesi yangu ni urgent. Naomba uishughulikie. Naomba uishughulikie. Kama ni kukosa nimekosa, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Kama ni mitego ya wanadamu, naomba unifungue. Kesi yangu ni urgent. Nimehangaika vya kutosha. Nimeteseka vya kutosha. Bila wewe sitaweza. Asante kwa kunisikiza. Asante kwa kushughulikia kesi yangu. Mungu wetu muumba mbingu na nchi, sifa utukufu zikurudie. Wapendwa hawa mikononi mwako. Shughulikia kesi ya kila mmoja. Unaijua zaidi ya mimi mwanadamu. Mimi ni mtumishi wako ulinituma. Nimesimama tu kwenye pengo lako na nimesimama kwenye madhabahu. Nimewaelekeza kwenye maombi. Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, naomba ukaonekane, ukashughulikie kesi zao, ukashughulikie kesi zao. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante Bwana kwa kuwatetea. Kila mmoja apokee vile alivyoamini, kila mmoja apokee jinsi alivyoomba, na sifa na utukufu zikurudie. Asante kwa uwezo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu. Nakumbuka tu wale hawajafika, wengine wako safarini, wengine wako kwa manyumba zao, wengine wako gerezani. Baba yangu uliye mbinguni, washughulikie hata na kesi zao, washughulikie hata na maisha yao, waondolee maugonjwa, waondolee mahangaiko, waondolee kuteseka. Asante kwa uwezo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen. Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Patia Yesu sadaka makofi mazuri.